Hi love, karibuni katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunapatikana Tegeta, Tanzania kwa mafunzo mbalimbali. Hakikisha unawasiliana nasi kupitia YouTube, Instagram pamoja na WhatsApp kama unavyoiona. Okay, leo darasani nitakwenda kuelekeza ni jinsi gani ya kusuka nywele yetu mpya hii ambayo unaiona katika skrini yako. Nywele hii ni nzuri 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 mno ya maana hakikisha umesubscribe kama ni mgeni. Nywele yetu ni kutoka Darling Tanzania. Nywele hii inaitwa Linda. Nitakuonyesha zile njia sahihi ambazo unapaswa usuke kwa kutumia nywele hii ya Linda au nywele yoyote ya kucrochet. Okay. Mwanzo kabisa, watu wengi mmekuwa mkisuka mistari kama hii kisha kucrochet nywele yako husika. Naomba nikwambie kwamba hii sio njia sahihi. Okay, sio njia sahihi kabisa kwa wewe mwanafunzi kuisuka. Maana hapana. Nitarudia tena. Njia hii sio sahihi kwa mwanafunzi kuisuka au kwa mteja yote kuisuka. Tutakwenda kuonyesha ile njia ambayo ni sahihi. Je, ni njia gani? Endelea kuangalia video hii kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Style hii mara nyingi huwa inaumiza wateja, yani it's very painful. Yaani unakuta hata ukimsuka mteja anakuwa hayupo comfortable, ni lazima ataumia. Kwa hiyo jitahidi sana usitumie njia hii, na kuanzia leo basi unaposuka crochet zako badili style na tumia style ambayo mimi nitakuelekeza kwa siku hii ya leo. Okay. Naya. So unachopaswa kukifanya ni kama ambavyo mimi nitakwenda kukuelekeza. Anza kwa kusuka vibutu kama hicho ambacho unakiona. Unaona? Kwa hiyo utasuka kibutu kama ambavyo nakuelekeza, and then sasa utakisuka mpaka upande wa katikati. Baada ya hapo sasa nitakuelekeza ni jinsi gani ya kwenda kuichomeka nywele yako. Umeona nywele yako unaingiza pale, kuna kama kuna katundu, and then utaichomeka katika nywele, kisha kile kibutu utakishika na kukiunganisha na kibutu kingine. Kwa hiyo njia hii ni safe, ni salama na hautomuumiza mteja wako. Tunaelewana wapenzi wangu wazuri? Kwa hiyo hutomuumiza mteja wako, na nitakuonyesha jinsi ya kusuka mpaka ile nywele ya mwisho, kwa sababu usidhani kwamba umeangalia tu hichi kibutu kimoja ukadhani kwamba ndo mwisho utamalizia hivyo hivyo. Hapana. Kwa hiyo angalia mpaka mwishoni upate kuelewa ni jinsi gani tunasuka nywele hii ya crochet bila kumuumiza mteja wako. Okay? Ya, lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo, kama tulivyokueleza hapo awali, chuo chetu kipo Tegeta, Tanzania, Dar es Salaam. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla kwa ada ambayo ni shilingi 600,000 kwa wale ambao wanasoma kozi nzima ya saluni, lakini pia shilingi 300,000 kwa wale ambao wanasoma makeup pamoja na kusuka. Mbali na hapo, usikose kutembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist. Okay? Tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Umeona? Kwa hiyo utatumia staili hiyo. Lakini sasa kumbuka nywele hizi zinakuwa kama mistari. Kwa hiyo mistari yako inabidi inyooke, lakini pia uende na plani kwamba either unasuka nywele zenye mistari labda mitano, umeelewa, labda mistari sita, whatever. Kwa hiyo pia hicho inabidi ukizingatie. Umeona? Kwa hiyo upande wa mbele sasa kibutu chako ukisuka, unakisuka kama ambavyo tunaanza kusuka stitch. Ukisuka kibutu cha kawaida, mbele nywele yako haitakuwa na muonekano mzuri. Okay? Kwa hiyo chukua crochet yako, chomeka nywele yako. Nywele ninayotumia nimekwambia inaitwa Linda kutoka Darling Tanzania. Lakini pia nazidi kuwasisitiza kwa wale wapenzi wetu ambao mnatamani kuendelea kujifunza na sisi, karibuni mno, karibuni sana. Katika skrini ndo namba yetu ya simu. Okay? Kama kuna swali, kuna sehemu hujaelewa, pia niandikie kwenye comment hapo chini. Na style hii utaitumia kwa crochet au nywele zote ambazo zinakuwaga ni nene. Kuna nywele nyingine unaweza ukachomeka kwenye mistari na ikakaa vizuri, lakini kwa zile nywele ambazo zinakuwa ni nene, ni kubwa, basi tumia njia hii, ndo njia safe, salama na haiumizi kabisa. Ile njia ya kwanza nilokuonyesha, it's very painful. Yaani inauma hata ukimaliza kumsuka mteja wako ameumia. Sawa wapenzi wangu. Yeah, kitu kingine jamani, yeah, this one is right. Nakukumbusheni Kwa vile sisi tunashare ujuzi wetu kwenu, basi naomba na nyinyi mtusaidie kushare video zetu kwa watu wengine ili chaneli yetu ipate kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia watu wengi wazidi kunufaika. Na kama bado hauja subscribe, please subscribe. Tutazidi kuwafundisha kwa upendo na kwa vitendo zaidi. Hakika hutojutia muda, hutojutia muda wako, hutojutia chochote. Okay? Haya, kama kuna swali niandike kwenye comment hapo chini, nitakwenda kukuelekeza. Kwa hiyo cha kuzingatia, kata mistari iliyonyooka, kata vibutu ambavyo vinalingana, suka vibutu ambavyo ni vizuri. Na uzuri wa nywele yetu hii jamani, it's very simple. Kwa wale ambao tu ni wateja mnatamani kusukwa, pia sisi tunasuka nywele aina zote, tunapatikana Tegeta Azania. Kwa tunawakaribisha sana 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 wateja wetu, karibuni mno. Okay? Taendelea kuimalizia nywele yangu ya mwisho. Hakikisha unashare video hii kwa watu wengine. Mimi nikwambie kwamba kupitia chaneli hii hakika hutojutia muda wako, hutojutia bando lako. Wewe weka bando lako la kutosha, tota la 500, ingia YouTube, soma nywele ambayo ulikuwa na uwezo wa kuisoma hata kwa shilingi sijui laki ngapi huko, lakini hapa nakufundisha kwa shilingi 500 tu. Kwa hiyo ukishasoma hivi, jiajiri, jitafutie kipato chako, usikae nyumbani tu, usisubiri kuletewa. Ewe kaka, dada, mama, whatever, kusuka hakuchagui mwanamke wala mwanaume. Naomba nikwambie kwamba kupitia chaneli hii ni mkombozi wa wale ambao walikuwa wanatamani kutumia fursa hii ya urembo, aidha hawana uwezo wa kulipa ada na vitu vingine. So kitakachofuata nitakwenda kumfanyia mteja wangu makeup. Vifaa natumia kutoka Makeup Store Tanzania. Full set ni shilingi 200,000. Okay, kwa hiyo ukiwa na shilingi 200,000 unajipatia seti nzima ya makeup ambayo unaweza kumremba mteja wa rangi yoyote ile. Na mikoani tunatuma kwa uaminifu. Vifaa vyenyewe nitakupostia, utaviona tu hapo upande wa mbele, and then nakuonyesha huu ni muonekano baada ya kufanya makeup yangu. Mteja wangu kapendeza mno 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 mno. Okay, nitakuwekea before and after. So unaona alivyokuwepo. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu, tupo Tegeta Azania. Tukutane katika darasa ambalo linafuata na vifaa vyenyewe ndio hivi hapa. Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.